Akitoa msisitizo huo, mkuu huyo wa wilaya Abdalla Rashid Ali huko katika nyumba za maendeleo shehia ya Mtemani mara baada ya kumalizika zoezi la usafi lililowashirikisha wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Wete, amesema wapo baadhi ya wananchi huepuka kufanya usafi katika maeneo yao, hivyo ameutaka uongozi wa baraza la mji kuwachukulia hatua pindi watakapokwenda kinyume na kanuni za sheria za baraza la mji.
Kuna swala zima la usafi. Wenzetu wametupigia sana katika swala zima la usafi, na usafi ni tabia, usafi ni tabia, usafi ni utamaduni. Tuendelee na tabia njema ya kuboresha usafi. Mkurugenzi, nikuombe sana, sheria tunazo, kanuni zipo, tuzisimamie. Kanuni zipo, taratibu upo, tuzisimamie. Wananchi hawa wengi wao wanafanya vitu kwa hiari, lakini wale ambao hawako katika hiari tuwalazimishe, lazima watii sheria. Watakaposhindwa kutii sheria bila shuruti, lazima tuwashurutishe waweze kutii sheria tulizo nazo. Nikomeni sana wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Wete, yani jitahidi. Hapa leo ni darasa tuliofanya hapa, lakini kila mmoja kutoka hapa ende akajipitia nini, akafanya division yeye mwenyewe.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa baraza la mji Wete Shuena Hamad Ali ambaye ameshiriki katika zoezi la usafi ameeleza.
Mara zote tunachukua majina, lakini mara hii niseme kwamba tumechukua majina, tutahakikisha tutayafanyia kazi. Kila ambaye hakushiriki kwenye usafi leo hii, nasema tena, narudia tena, kila ambaye hakushiriki kufanya usafi leo hii tutamchukulia hatua. Tumechoka kubembelezana, tumechoka kuambiana kwa mdomo, tumechoka kuambiana bila yani. Tunatoa elimu sisi, lengo letu si kumwadhibu mtu, lengo letu si kutolisha mtu faini, lengo letu ni kumwelimisha mtu. Tunaweka vikao, tunaitana, lakini wenzetu hawataki. Kama mtu hataki, fanya vile anavyotaka. Kwa hiyo tunafikiria wanavyovitaka ni hivi. Sisi hatuna lengo la kumwadhibu mtu.
Mapema sheha wa shehia ya Mtemani Mrisho Juma Mtwana amesema uongozi wa shehia huchukua juhudi za kuimarisha usafi katika maeneo, ila wapo baadhi ya wananchi hurudisha nyuma jitihada ambazo wanazifanya.
Kila tunapoweka usafi hapa, wao hawataki kuteremka. Ni wachache tu wanaoteremka kwa ajili ya usafi, na hata hivyo wale wanaofanya usafi chini, wao hukaa huko juu wakiwatupia uchafu.
Zoezi hilo la usafi ambalo lilifanyika nyumba za maendeleo Mtemani lililobeba kauli mbiu inayosema Wete bila ya uchafu inawezekana. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.